Hebu imba tena.
Uzima na amani, Biblia yangu, wokovu na furaha, Biblia yangu, kila kitu yangu, barabara yangu, Biblia. Nawasalimu watu wa Majengo. Kama kawaida tumekuja hapa kwa ufupi, kwa haraka, kwa upendo na kwa utiifu kwake Bwana wetu aliyetuokoa, kwake Bwana wetu ambaye ndiyo mfalme wa wafalme na jina lake ni Yesu Kristo. Tumesema mara mingi kwamba kile ambacho hutuleta ni maarifa ambayo ni waziwazi duniani na ni waziwazi hapa Mombasa, kwamba wengi hawajapata kujua kuhusu huyu Bwana wa mabwana, hawajapata kumjua, hawajapata kusikia habari yake. Wamesikia tu vitu vitu tu vitu tu tu vitu tu tu vitu tu juu yake, lakini hawajapata kusikia hii hadithi ambayo haingeweza kutungwa na mwanadamu. Na ni tamaa yetu kwamba wote wapate kusikia, ili jina la huyu Yesu Kristo litukuzwe, ili jina la huyu Yesu Kristo wote wajue kwamba yeye pekee ndiye njia, yeye pekee ndiye ukweli, yeye pekee ndiye uzima, na hakuna yeyote ambaye hamjui huyu Yesu, hakuna yeyote ambaye hamwabudu huyu Yesu. Yesu mwenyewe alisema, kama hamnitukuzi kama vile ambavyo mnamtukuza Baba. Hakuna Mungu unajua, hakuna Mungu unajua. Lazima mnitukuze, lazima mniheshimu, na ile heshima ambayo mnapea Mungu Baba. Mimi na Mungu tuko sawa. Mungu anafufua wafu, mimi nafufua wafu. Mungu anahukumu hiyo kazi amenipea, kazi zote anafanya amenionyesha mimi. Mimi na Mungu ni kitu kimoja. Kwa hivyo huyu Yesu ni umkubali kama mwana wa Mungu, ni umkubali kama aliye sawa na Mungu, ama sivyo basi huyu ni mwalimu aliyechanganyikiwa. Huyu hawezi kuwa ni kitu kingine. Hakuna kusimama katikati katikati ati Yesu ni nabii, ati Yesu ni mwalimu mzuri, ati Yesu ni Ni Mungu ama ni chizi. Full stop. Ni Mungu ama ni mwalimu mbaya sana. Hakuna kitu kingine, kwa sababu yeye mwenyewe amekuja amesema mimi na Mungu tuko sawa. Sasa unamwambia nini mtu kama huyo? Utasema huyu ni mwalimu mzuri. Mwalimu mzuri mgani huyo anasema yeye na Mungu wako sawa? Mgani huyo? Kama hautamchukua katika maneno yake, usijaribu kumtungia kitu ambaye yeye hakusema. Yeye alisema yeye na Mungu wako sawa. Ni uchukue hiyo ama uachane. Marko anasema hivi katika kitabu cha kwanza, katika mlango wake wa kwanza, mlango ni wa 40, mstari ni wa 40. Anasema mtu mmoja mwenye ukoma alimjia Yesu akamwomba Yesu akipiga magoti, akamwambia, ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu akiwa amejawa na huruma akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, ninataka, takasika. Mara ukoma ukamtoka, naye akatakasika. Baada ya Yesu kumwonya vikali, akamruhusu aende zake, akimwambia, hakikisha humwambie yeyote habari hizi, bali nenda ukajionyeshe kwa kuhani na ukatoe sadaka alizoagiza Musa kwa utakaso wako, ili kwa ushuhuda kwao. Lakini yule mtu akaenda akaanza kutangaza habari za kuponywa kwake waziwazi. Kwa hiyo Yesu hakuweza kuingia tena katika miji waziwazi, lakini alikaa sehemu zisizo na watu. Hata hivyo wakamfuata huko kutoka kila upande.
Huyu Yesu hakuwa zimwi, kutokana na hii hadithi ambayo imeandikwa na Marko. Huyo Yesu hakuwa zimwi, alikuwa mtu, alitembea, alionekana, alisikika, alikuwa na mikono, alikuwa na miguu, alikuwa na maneno, alikuwa anafanya mambo, alikuwa anakula. Kila kitu ambacho binadamu anafanya huyu Yesu alikuwa anafanya. Na alionekana akifanya kazi zake na watu wengi sana, watu wengi sana. Huyu ambaye aliandika hichi kitabu aliandika ule ule hata miaka 30 haikuwa imepita, 30 40 baada ya Yesu kutembea duniani. Mashahidi wa huyu Yesu walikuwa hapo hapo. Mashahidi wa haya maneno walikuwa hapo hapo, haya maneno yakiandikwa. Akiandika ulikuwa uko na uwezo wa kwenda pale kusema ati naona hapa Marko amesema Yesu alikuwa anatoa mapepo. Mtu anakuja anasema niliona hata Rabin alikuwa hapo na Isaac alikuwa hapo na Kevin alikuwa hapo. Haya ni maneno ya mashahidi, na si shahidi mmoja, walikuwa wako wengi, walikuwa Galilea mzima, Galilaya mzima walikuwa wanajua huyu Yesu. Hata wakati hao mitume walikuwa wanahubiri kuhusu Yesu, walikuwa wanasema huyu Yesu alifanya kazi kuu kama vile nyinyi mnajua. Venye mnajua, si lazima niwaambie hizi mambo ilifanyika inakona, hizi mambo ilifanyika kama imefichika. Nyinyi wenyewe mnajua alikuwa anafufua watu. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnajua kwamba alikuwa anaponya vipofu. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnajua kwamba alikuwa anaponya viziwi. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba alikuwa anafufua wafu. Kakaangu, si mimi mkozi, ni story nawaambia, si mnajua? Si ni mambo mnajua? Mnataka kusema hapa, oh, wengine wanakuja wanasema, oh, Biblia ni fake, oh, Biblia imetungwa, oh, Marko ni muongo. Haya, tuambie basi kuhusu Yesu wako, na tuambie nani aliandika kuhusu Yesu wako. Tuambie aliandika mwaka gani huyo Yesu wako. Imepita miaka ngapi kabla Yesu kutembea duniani? Oh, miaka 700. Lakini huyu Yesu wa miaka 700 baada ya Yesu ndio Yesu wa kweli. Huyo wa miaka 30 baada ya Yesu kuwa huyo si Yesu. Huyo wa kuponya huyo si Yesu. Huyo wa kujiita Mungu huyo si Yesu kakangu. Watu wako tayari kukufa kwa ajili ya huyu Yesu anayeponya. Wako tayari kukufa kwa ajili ya huyu Yesu anayekemea mapepo. Wako tayari kukufa, kupoteza maisha yao kwa sababu ya huyu Yesu aliyekufa na kufufuka. Yesu mgani unajua kakaangu? Yesu mgani unaabudu? Yesu mgani unatukuza? Kama si mwana wa Mungu, kama si wa kuamrisha bahari, simjui huyo Yesu mimi. Mtu mmoja mwenye ukoma amemkujia Yesu, amemwomba huku akipiga magoti akimwambia, Bwana, ukitaka utaweza kunitakasa. Taifa la Israeli, watu wenye ukoma walikuwa watu outcasts. Outcasts. Soma sheria zao. Mwenye ako na ukoma hata kuingia kwenye mji hafai kuingia, akae huko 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 kwenye mji na huko nje. Na mwenye anamkuza wewe umekuwa mchafu kama yeye, lazima ukae sijui siku ngapi kabla ukuwe msafi tena. Lazima ukaguliwe uonekane kama hiyo ukoma haijakupata. Wenye ukoma walikuwa wachafu, hawezi safishika, hata watawadhe vipi. Walikuwa wakutupiliwa mbali na pale, hakuna kukuja hapa kama uko na ukoma. Huyu ndio anakuja kwa Yesu, huyu ambaye amezoea kutusiwa. Sheria ya hawa Wayahudi ilikuwa mwenye ukoma anatembea akitangaza aibu yake, anatembea akitangaza aibu yako. Mimi mwenye ukoma ninakuja, mwenye ukoma ninakuja, ndio watoto watoroke, watoto waende hivyo cha cha cha. Wengine wachukue mawe waanze kumtupilia, wewe toka, wewe toka hapa. Hiyo ndio maisha ya mtu mwenye ukoma katika Israeli. Yeye si rafiki ya yeyote, rafiki yake pekee ni wenye ukoma wenzake. Hao ndio wanaenda pale kuishi wakiwa kivyao pale nje. Naye amemkujia huyu Yesu, huyu mwenye ukoma huyu, huyu mchafu huyu, amekuja kwake Yesu na akamwambia, Bwana, kama unataka unaweza niosha, kama unataka unaweza nisafisha, kama Nataka unaweza nitakasa.
Bwana, hiyo hii imekata beti moto. Inaendelea.
Na Yesu anamwambia huyu mwenye ukoma, na inasemwa hivi, Yesu akiwa amejawa na huruma, akiwa amejawa na huruma, akiwa amejawa na huruma. Nataka tuone moyo wa Yesu, nataka tuone roho ya Yesu. Yeye hajachukua mawe kumtupilia mbali, kumwambia wewe toka hapa, wewe mchafu wewe. Hajapiga mateke, hajamfukuza mbali, amemfanyia jambo ambalo huyu mwenye ukoma kwake ni shangazo kubwa sana kwake. Amenyosha mkono wake kumgusa. Anasema mimi sijawahi guswa na mtu, imepita miaka sijui 40. Huyu anataka kufanya nini? Ananyosha mkono wake kunigusa, anataka kugusa huyu mwenye uchafu. Yesu akiwa amejawa na huruma akanyosha mkono wake akamgusa, akamgusa. Hamuonei aibu, hamdharau, hamkejeli, hamtemei mate, hamtupii mawe, hamtupii mawe. Ananyosha mkono wake huku amejawa na huruma ili amguse, amguse, amwonyeshe upendo, amwonyeshe utulivu, amwonyeshe huruma, amwonyeshe utu. Huyu mchafu huyu. Na akamwambia, ninataka, takasika. I am willing, be clean. Ana nia na ana uwezo, si nia pekee, ana nia ya kuponya na pia ana nini tena? Ana uwezo wa kuponya pia, si nia pekee. Ana huruma kwa huyu mchafu na ana uwezo wa kumsafisha. Kawaida ilikuwa ukimgusa mwenye ukoma, uchafu wake unakuchafua. Huyu Yesu si binadamu wa kawaida. Mimi nikijiangusha hapa chini kwenye haya matope, matope yananichafua. Lakini huyu Yesu akimgusa mchafu, mchafu anakuwa msafi, anamwambukiza usafi. Yesu hachafuki kwa kushika mchafu. Huyo mchafu aliyeshikwa na Yesu anafanya nini? Anakuwa msafi, anasafishika, anatakasika, anaoshwa. Huyo ndio Yesu mimi najua. Huyo ndio Yesu mimi naabudu. Huyo ndio Yesu ninatangaza. Huyo ndio Yesu ninakuita umjue. Huyo ndio Yesu ninakuita umwamini. Huyo ndio Yesu ambaye amechaguliwa na Bwana kuwa mfalme wa wafalme. Huyo ndio Yesu ambaye amefufuka kutoka wafu. Huyo ndio Yesu ambaye ameshinda kifo. Huyo ndio Yesu aliyeshinda dhambi. Huyo ndio Yesu aliyesulubishwa. Huyo ndio Yesu aliyejiweka pale kwenye msalaba, aliyejitolea kama kafara kwa yeyote ambaye ni mwenye dhambi. Huyo ndio Yesu ambaye anamwambia mwenye dhambi yoyote, wewe na wewe uchafu wako wote, nina huruma nawe, ninataka kukushika, ya njoo kwangu wewe. Njoo kwa Yesu wewe na uchafu wako wote. Unasema nimekuwa katili maisha yangu yote, nimekuwa mwovu maisha yangu yote. Wewe hujui hata watu wangapi nimeua. Wewe ndio mwenye ukoma ambao watu hawataki kushika. Wewe ndio Yesu anataka kugusa. Unasema oh, nimekuwa nikimtusi Yesu kutoka utotoni mwangu. Nimekuwa nikisema kwamba Yesu si Mungu. Nimekuwa nikisema kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Nimekuwa nikimdharau Yesu. Nimekuwa nikidharau wafuasi wake. Nimekuwa nikikejeli Roho wake Mtakatifu. Na kuonya usiendelee kwanza. Uko katika hali mbaya sana kabisa. Uko katika hali ya hatari sana kabisa.
Lakini laiti unasikia sauti yake leo, laiti unasikia akikuita hapa leo, laiti unasikia sauti yake moyoni mwako, laiti unamsikia akikwambia kwamba hakuna chochote unaweza fanya kusafishika mwenye ukoma wewe. Wewe una ukoma, mwenye ukoma utasaidika kivipi? Wewe ni mwenye ukoma, unafaa kutupiliwa kule nje. Wewe ni mwenye ukoma, hata ufunge aje ukoma utaenda wapi? Wewe ni mwenye ukoma, huwezi hata kubalika mbele ya Bwana. Wewe ni mwenye ukoma, unafaa kutupiwa mawe. Wewe ni mwenye ukoma, njia pekee utapona ni mimi nikuguse. Kwani damu yangu haitatosha kukuosha? Kwani damu yangu haitatosha kukutakasa? Njoo nikutakase kwa hii damu na nikwambie, nina nia, takasika, uone huo roho, uone hiyo dhambi ikianguka, uone hiyo dhambi ambayo imekujaa, hiyo dhambi ambayo imekuvaa kama aibu yako, hiyo dhambi ambayo imekuwa ni kama ngozi yako, hakuna mali inaenda, uone ikioshwa, uone ikianguka. Takasika. Takasika, safishika, osheka, kuwa msafi. Nina nia, nina nia na nina uwezo, na damu yangu inatosha, damu yangu inatosha, damu yangu ina nguvu, ni damu ya Mungu. Huyo ndio Yesu tumemleta mbele yako. Huyo ndio Yesu ambaye msalaba wake tunauanika mbele yako. Tunauanika mbele yako upate kuuona. Tunauanika mbele yako upate kuuona na kumwamini. Fungua macho yako, ona kwamba unahitaji wokovu. Fungua macho yako, ona vile roho yako ilivyojaa giza. Funua macho yako uone jinsi ambavyo hakuna chochote unaweza kufanya kujileta kuwa safi mbele ya Bwana. Fungua macho yako na utazame msalaba wa Yesu Kristo, uone kama kwamba Baba Mungu Mwenyezi amemtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee. Uone kwamba Baba amemtoa mwana wake wa pekee ili yeyote ambaye atashikilia huo msalaba anaoshwa na kafara yake Baba ya Mwenyezi. Unakuja kwake Mungu Mwenyezi, unasema, Mungu Baba, mimi mwenye dhambi sikuji mbele yako na chochote, nakuja na damu ya mwana wako. Nikubali, nikubali kama inatosha. Kama damu ya Yesu inatosha, Baba yangu, nikubali, kwa sababu hiyo ndio ninaivaa kama nguo, hiyo ndio shield yangu. Oshwa na damu ya Yesu leo. Oshwa uokolewe kutoka dhambi zako. Hakuna njia ingine kakaangu, hakuna njia ingine dada yangu. Usimpuuze Yesu. Kwa jina lake tukufu ninaomba nikiamini. Ee Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umetuwezesha kufunua neno lako kwa watu na jinsi ambavyo umetufunulia njia kuja hapa mtaa wa Majengo. Tunajua Mungu Baba kwamba una watu wako hapa siku ya leo. Tunajua kwamba watu wako wako miongoni hapa na kuna kazi ambayo umefanya hapa siku ya leo Mungu Baba. Kuna kazi ambayo unaendelea kufanya siku baada ya siku. Na Mungu Baba, tunatarajia kwa hamu na hamumu kuiona Mungu Baba katika utukufu wake. Tunatarajia kuona jinsi ambavyo Mungu Baba utawaokoa wengi, kwamba jinsi ambavyo utavunja pingu za wengi, jinsi ambavyo utawaleta wengi katika imani ambayo iko katika Yesu Kristo mwanao Mungu Baba, jinsi ambavyo utamuinua hapa kama Bwana na Mwokozi, jinsi ambavyo Mungu Baba jina lako litatukuka, jinsi ambavyo neema yako katika msalaba wa Yesu Kristo itaonekana waziwazi Mungu Baba, jinsi ambavyo utawaibisha wote wanaokupinga. Na kuomba Mungu Baba kwamba utafanya haya yote kwa utukufu wa jina lako. Na taifa letu hili la Kenya, Mungu Baba, ulichunge na wa ule uovu ambao umekita mizizi katika hii taifa, Mungu wangu.
Wengi wamejaribu njia nyingi sana kuitatua, lakini Mungu Baba, tunatambua hakika kwamba dawa ni damu ya Yesu Kristo peke yake, na ndio maana Mungu Baba tunaihubiri hapa siku ya leo, ili Mungu Baba uwaonyeshe watu na uwafunulie kwamba hii pekee ndio njia na ukweli na uzima. Naomba haya yote katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amen.